Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Kwa hii leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Leo tumekuletea kuhusiana ile siri iliyojificha Simba Zanzibar. Ni siri gani hiyo ambayo imejificha siri ya Simba huko visiwani Zanzibar? Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili sasa niweze kuletea undani wa taarifa hii. Kumbuka taarifa ni nyingi sana, na wewe kama hauja subscribe unazikosa. Sasa ili usizikose, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Bonyeza hayo maneno ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Sasa bila kukupotezea muda, bila kukupotezea wakati, twende nikakupe ile siri iliyojificha Simba kwenda zao huko visiwani Zanzibar. Relax, tulia kidogo, ikiwezekana pata maji ili koo liweze kuwa safi, liweze kuwa zuri kabisa. Sasa Simba bwana imeenda tena kuchukua maujanja huko visiwani Zanzibar kuelekea mchezo wa ligi kuu bara dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaochezwa Jumamosi ya wiki hii kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia saa 11 kamili jioni. Ni Kariakoo Derby ambayo kila mmoja anaizungumzia kwa namna yake, lakini ndani ya uwanja dakika 90 ndizo zitaamua matokeo ya mwisho, nani atacheka na nani atalia, au kama mzani utakuwa sawa. Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports na wadau wa soka kwa ujumla wanajiuliza Simba inafuata nini zaidi huko visiwani Zanzibar ambacho kama wakiamua kubaki jijini Dar es Salaam watakikosa katika maandalizi yao hayo. Sikilize maswali hayo bwana, yanajibiwa na gazeti la Mwana Sports kupitia rekodi za Simba miaka ya nyuma ilipoamua kuweka kambi Zanzibar kujiandaa na mchezo wa Kariakoo Derby, matokeo yalikuwaje? Nisikilize kwa makini. Lakini mbali na kuangalia rekodi, wachezaji na makocha waliowahi kupita ndani ya Simba nao wamefichua kilichopo kambini huko, sehemu ambayo Simba imeiona kama ni mkombozi wao mkubwa. Ikumbukwe kwamba mbali na Simba kukimbilia Zanzibar kujiandaa na mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Yanga, lakini pia imewahi kwenda visiwani humo kujiandaa na mechi za michuano tofauti ikiwemo ile ya Machi 29 mwaka huu dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri, ambapo ilipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Simba iliweka kambi Zanzibar kujiandaa na mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambapo walipoteza kwa bao 1-0 nyumbani kabla ya kwenda ugenini na kufungwa mabao 2-0. Ikatolewa na Al Ahly kwa jumla ya mabao 3-0. Sasa siri iliyojificha Simba huko visiwani Zanzibar hii hapa. Ile siri sasa ambayo tumekuambia kwamba ni kwa nini wanaenda kule. Siri iliyojificha hii hapa ni kwamba si mara zote Simba imekuwa ikienda Zanzibar inapokuwa inajiandaa na mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini kwa mujibu wa rekodi zilizopo miaka ya karibuni, ilipoweka kambi visiwani humo, ilipokuwa ikijiandaa kuikabili Yanga, ilishinda mechi 3 na 1 sare. Katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa Machi 8 mwaka 2015, wakati Simba ikiwa inanolewa na kocha mkuu Dylan Kerr, walishinda bao 1-0, mfungaji akiwa ni Emmanuel Okwi. Kabla ya mchezo huo, Simba iliweka kambi ya muda mfupi huko visiwani Zanzibar.
Baada ya hapo mchezo wa Februari 25 mwaka 2017 wakashinda tena mabao 2-1 dhidi ya Yanga kwa mabao ya Latin Mavugo na Shiza Ramazan Kichuya, huku lile la Yanga mfungaji akiwa ni Simon Hevigon Msuva. Hapa Simba waliweka kambi Zanzibar, timu ikiwa chini ya kocha Joseph Omogi. Mwanzoni mwa msimu wa mwaka 2017-18 ambapo timu hizo zilikutana katika ngao ya jamii iliyochezwa Agosti 23 mwaka 2017. Dakika 90 za mchezo huo matokeo yalikuwa 0-0. Simba iliyokuwa ikinolewa na Joseph Omog ikashinda kwa penalti ya 5-4. Mara ya mwisho kwenda Zanzibar wakati wakijiandaa na mchezo wa Kariakoo Derby ilikuwa katika mechi ya Septemba 30. Hii ilikuwa ni mwaka 2018 ikimalizika kwa matokeo ya 0-0. Sasa tukiachana hilo, tuende kwa nini Zanzibar tena? Yaani kwa nini sasa warudi kule visiwani Zanzibar? Tegea sikio lako kwa uzuri kabisa. Kama huja subscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Ni kwamba kwa nini Zanzibar tena? Ni hivi. Ukiangalia Simba na Yanga miaka ya nyuma inapokaribia Kariakoo Derby zilikuwa zikihamisha kambi kutoka Dar es Salaam na kwenda kujificha nje ya mkoa huo ikiwemo Zanzibar na mikoa mingine. Lakini utamaduni huo wakaja kuachana nao hapa katikati. Yanga wakaweka makao yao rasmi Avic Town pale Kigamboni walipo hadi sasa. Simba kwao ni Bunju ambapo kuna uwanja wake wa mazoezi ambao ndio inaotumia katika maandalizi ya mechi mbalimbali ikiwemo zile za kimataifa. Safari hii Simba wameamua kubadili upepo, wamerudi kwenye sehemu wanayoamini kwamba ni salama kwao katika kuweka mikakati mizuri ya ushindi. Walianza hivyo walipojiandaa kucheza dhidi ya Al Ahly, licha ya kwamba hawakwenda na wachezaji wote kutokana na wengine kuwa na majukumu ya timu za taifa kipindi cha kalenda ya FIFA. Lakini kocha Abdelhak Benchikha alisisitiza kwamba ameamua kuipeleka timu huko kutokana na kuhitaji utulivu zaidi. Kwa sasa ukiangalia Simba inapitia wakati mgumu. Mashabiki wa timu hiyo wamekuwa wakitoa vitisho kwamba kama timu ikiendelea kutopata matokeo mazuri watalazimika kufanya jambo tofauti, ikitafsiriwa ni kufanya vurugu. Ili kipindi kama hiki kuwafanya wachezaji kuwa watulivu na kuondoa huo wasiwasi, huku akili na mawazo yao yakiwa zaidi kuelekea mchezo ulio mbele yao, wameamua kwenda kujificha Zanzibar, tofauti na wangebaki Bunju wanapofanyia mazoezi Mo Simba Arena. Kitu cha kwanza kilichowafanya wakimbilie Zanzibar na sio sehemu nyingine mikoani ni ukaribu wa Dar es Salaam na Zanzibar, lakini pia huko wametoka hivi karibuni na wameona kuna kitu cha tofauti walikipata mara ya mwisho walipoenda. Sasa tukimulikia kuhusiana na hali ya hewa kwa sasa, hali ya hewa Zanzibar na Dar es Salaam ilivyo Dar es Salaam hazitofautiani sana. Kote kuna mvua za hapa na pale, kitu ambacho hakiwezi kuwafanya kuharibu ratiba zao za mazoezi. Pengine wangeamua kusaka sehemu nyingine yenye utulivu mbali na Zanzibar, hali ya hewa ingewezekana kuwasaliti, kwani sehemu nyingi za nchi hii tofauti na maeneo yaliyotajwa hapo, mvua zake ni nyingi na zimeleta maafa. Tukiachana hilo, tuende kuhusiana swala zima la muda, time. Yes, sasa katika swala zima la muda ni kwamba kuanzia leo, kuanzia jana siku ya Jumanne mpaka Ijumaa, ambapo Simba inatarajiwa kurejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo utakaopigwa Jumamosi, ni takribani siku 4. Hivyo kocha Benchikha ana muda wa siku 4 kuiweka sawa timu yake na kuirudisha kwenye hali ya ushindani kama ambavyo mashabiki na viongozi wa timu hiyo wanahitaji kuona kikifanyika. Kwa sasa Simba imepoteza hali ya ushindani kutokana na aina ya matokeo inayoyapata katika mechi zake za michuano yake.
Rekodi zinaonyesha kwamba katika mechi 4 zilizopita Simba Sports Club imeambulia sare 1 dhidi ya Ihefu FC, imepoteza kwa bao 1-1, imepoteza mechi 3, 2 za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly kwa bao 1-0 nyumbani na 2-0 ugenini. Lakini ikapoteza katika kombe la FA ilipofungwa kwa penalti ya 5-4 dhidi ya Mashujaa baada ya dakika 90, matokeo kuwa ni 1-1. Sasa kocha mchezaji afichua jambo. Ni kocha gani huyo na ni jambo gani ambalo amefichua? Nisikilize kwa makini. Kocha wa zamani wa Simba Abdalla Kibaden, ambaye wakati akicheza soka enzi zake aliweka rekodi ya kufunga mabao matatu, yani hat trick, katika dabi, anaamini utulivu ndio kitu ambacho kimekuwa kikiwafanya Simba na Yanga kutoka nje ya Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi. Sasa nikinukuu kile ambacho anakisema, anasema kwamba dabi huwa ni zaidi ya mechi ya kawaida, hivyo hata maandalizi yake huwa makubwa. Zanzibar ni sehemu tulivu, kwa hiyo kocha na viongozi wameona ni sehemu sahihi kwao kwenda huko na kufanya maandalizi, anasema Kibaden na kuendelea. Kitu kingine ambacho huwa kinatazamwa ni usiri ambao utawasaidia maandalizi yao kuwa ya ndani tu bila kufuatiwa na wapinzani. Kibaden aliweka rekodi yake katika dabi iliyochezwa Julai 19. Zingatia hiyo, ilikuwa ni Julai 19 mwaka sasa ulikuwa ni mwaka 1977. Akifunga mabao matatu wakati Simba wakiibuka na ushindi wa mabao 6-0. Alifanya balaa hilo katika dakika ya 10, 42 na 89. Huku sasa mengine yakifungwa na Jumanne Hassan ama Masimenti aliyefunga mawili dakika ya 60 na dakika ya 73, na beki wa Yanga Seleman Sanga alijifunga dakika ya 20. Kwa upande wake Uhuru Selemani Mwambungu ambaye aliwahi kuwa kiungo mshambuliaji wa Simba Sports, na nukuu alichosema, anasema kwamba dabi haijawahi kuwa rahisi kama wengi wanavyodhani. Imechezwa na najua namna ilivyo na haiwezi kuzoeleka. Kutokana na hilo, viongozi kuhitaji timu ifanye maandalizi katika eneo tulivu ambalo kutakuwa na usiri na wala hakuna kitu kingine cha ziada. Hii ni kamera mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inahusu ama kuhusisha maswala mazima ya kimichezo, basi mimi naikusanya tu na kuhakikisha kwamba inakufikia wewe hapo kiganjani mwako kupitia kamera ya mwandishi. Bwana, source ya habari hii ni kutoka katika gazeti la Mwana Sports, ambao ndio gazeti pendwa kabisa la masuala mazima ya kimichezo. Unaweza ukaenda kuchukua nakala yako ukatisha zaidi. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.